Imani yake, kila moja kwa imani yake, uliponye taifa letu, uliponye taifa letu. Tumegundua bila wewe hatuwezi, tumegundua bila wewe hatuwezi. Wanasayansi wamekosa majibu, na viongozi nao vichwa vinauma, hata rais naye amekosa majibu. Tumegundua bila wewe hatuwezi, ndiyo maana Mungu tumekuja mbele zako, ndiyo maana Mungu tunalia mbele zako, tunatubu maovu, uiponye nchi yetu, twaungama uovu, uliponye taifa letu. Hurumia taifa letu, hurumia nchi yetu, lisamehe taifa letu. Tunatubu, tunalia, kila moja kwa imani yake, kila moja kwa imani yake, uliponye taifa letu, uliponye taifa letu.
Fungulie. Niseme ya kwamba vita ni vyako bali si vyetu. Bwana, shika upanga wako Baba. Shika upanga wako Baba. Shika mkuki wako Bwana. Shika mkuki wako Baba. Katika jina la Yesu Kristo. Tenda maajabu, kafungue milango ya mbinguni. Kila minara zote shika mateka. Asante miujiza Bwana. Yote katika jina la Yesu tunakuamini.
Amen. Tunapoendelea, Bwana Yesu, tunaomba utakaso katika watumishi wako. Wote sisi tulioingia watoko kwa wakubwa Mfalme. Tunaomba katika mikononi mwako, tunaomba utakaso. Machoni pako Mtakatifu, sisi ni wenye dhambi. Lakini zaidi ya yote tunaomba msamaha ukatusamehe. Watumishi wako tumeomba Bwana ukatusamehe. Tunanena tunawaza kinyume, Bwana ukatusamehe. Kwa ajili ya ibada ya leo tumeingia mahali hapa, Bwana ukatusamehe. Na ene yote ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Baba ni wewe. Maisha yetu ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Baba. Oh, yale isiyo
Tunatubu maovu, uiponye nchi yetu, twaungama uovu, uliponye taifa letu. Hurumia taifa letu, hurumia nchi yetu, lisamehe taifa letu. Tunatubu, tunalia, oh, Mungu wetu, kila moja kwa imani yake, oh, Mungu wetu, kila moja kwa imani yake, oh, Mungu wetu, uliponye
Akasema siku 1000 machoni pa Mungu ni kama sekunde moja. Wacha siku ni sekunde moja. Ya kwamba kila jambo kama machoni pa Mungu, ama mhubiri anasema kila wakati na majira yake. Mama Koluka. Kila wakati na nini? Na majira yake. Ono yake na nyola makona kamani. Kila wakati na majira yake. Mteule aseme nini? Amen. Maana Zaburi 116 anasema ya kwamba sasa watakatifu waliopo na washuhudie. Sasa nasi tunaposema ya kwamba tumeingia yale majira, si katika nguvu zetu, kwa maana tunajua ya kwamba assembly lazima tuingie saa 4. Saa 4 nafaa assembly ianze. Lakini katika mapenzi ya Mungu na mshukuru Bwana katika neema wa katika wapendwa ambaye ametusanya katika maeneo tofauti Kitale na Marobo, katika sehemu zingine. Mpendwa ametoka wapi kumbe? Zilisha kule, lakini ameingia hapa na kwa ajili ya neno la Mungu, nanyi tumewapata kama mnafanya kazi ya Mungu. Nataka niseme Yesu amani awape nguvu. Amen. Bwana na asifiwe. Amen. Mchungaji wetu Geoffrey, Mungu amani akubariki kuongoza ibada na kuendelea pamoja na Pastor Elizabeth pamoja na washirika. Nataka niseme neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nanyi. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ifanye nini? Ikae pamoja nanyi. Bwana na asifiwe. Nimefurahi kwa maana Mungu ametenda. Mhubiri anasema kila kitu ama kila wakati na majira yake. Hakika nasi tumeona ya kwamba, lakini nikamwambia shetani ya kwamba lazima niingie katika nyumba ya Bwana. Lazima niingie katika nyumba ya Bwana. Huwa nampenda ndugu Sara kwa sababu huwa ananitia moyo ya kwamba yaani imani yake haoni hapa, anaona Yerusalemu. Yaani maana tu Yesu alipokuwa ama alikuwa nani? Alikuwa Stefano. Sauli anampiga mawe, lakini yeye hakuona wale wanaompiga mawe, bali alikuwa ameona Yesu Mnazareti katika mkono wa kuume. Na mteule aseme amen. Basi hatukuona kuchelewa, bali tuliona ya kwamba kazi ya Mungu ifanyike Chebukaka. Kazi ya Mungu ifanyike katika mahali wapi? Chebukaka. Tuende tuweke msingi ama mawe. Mawe ya Mungu, mawe ya uzima, mawe ya uponyaji. Na tumefika tayari, nanyi mmefika. Miguu yenu mlipofika tayari kila kitu imekuwa sawa sawa. Bwana na asifiwe. Nimemuona ndugu ametoka mbali sana, lakini haya ameingia. Ndugu, hebu salamia Steve Wangia. Sema jambo kwanza. Mstari mdogo wangapi? Kimalizia andiko. Ina ujumbe chache kwa ajili ya wakati. Korinto 3:16 anzia 15.
Biblia inasema hivi kuanzia 15.
Yes.
Kazi ya mtu ikiteketea,
Kazi ya mtu yo mwanadamu ikiteketea, huyo mwanadamu atapata hasara,
atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa,
ila yeye mwenyewe ataokolewa, Lakini ni kama kwa moto.
lakini ni kama kwa moto. Hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu,
Hamjui ya kwamba nyinyi mmekuwa hekalu la Bwana,
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na kwamba Roho wa Bwana anakaa ndani mwenu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
na kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, naye Bwana atamharibu mtu yule.
Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana
Kanisa liseme amen.
hekalu la Mungu ni takatifu,
Kwa sababu hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndiyo nani?
ambalo ndilo nyinyi. Nyinyi. Mtu asidanganyike mwenyewe.
Mtu asidanganyike katika mambo ya dunia.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye haki,
Kama kuna yeyote anayejiona ya kwamba yeye ni mwenye haki, mwenye hekima machoni pa mwanadamu,
mwenye hekima, miongoni mwenu katika dunia hii,
miongoni mwenu katika dunia, nawe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye nini?
na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Hekima. Kanisa liseme nini? Amen. Mungu abariki andiko. Amen. Soma kuanzia katika mtumishi wa Mungu aliyekuwa anajulikana anaitwa Ezra. Baada ya Ezra alivyokuwa analijenga hekalu la Mungu, tulitangulia na mtumishi wa Mungu anaye ambaye anaitwa Nehemia. Kwa maana Ezra na Nehemia vinafuatana. Hawa watumishi wa Mungu walikuwa wameshikwa mateka katika mambo ya dunia ama katika hiyo miaka ama katika enzi zile. Lakini Biblia inasema kwa sababu hekalu la Mungu lilikuwa limevunjikwa ama limevunjika, halikukuwa na ukweli ndani. Naye mtumishi wa Mungu Ezra alipoona ya kwamba madhabahu ama kanisa la Mungu halijasimama, Ama kanisa la Mungu halina nguvu, ama kanisa la Mungu halina faida, kwa sababu nyumbani mwa kanisa la Bwana kuna mambo mengi, kuna ushirikina, kuna miungu, kuna usharati katika hilo kanisa.
Amen.
Ndiposa Mungu akamtuma mtumishi wake Ezra amwambie Yoshua pamoja na kikosi ambaye walikuwa wanahudumu pamoja nao, wakimwambia ya kwamba Ezra, nenda kule, nawe utakaponenda kule, nenda tenga Joshua pamoja na nani na watumishi wengine. Utakapowatenga waweke katika madhabahu. Utakapoweka katika madhabahu, nenda kule, weka msingi wa neno. Maana ya msingi, sanduku la agano halikuwa mahali penye linaenda. Sanduku la agano lilikuwa limekuwa ukiwa, hakuna mahali penye wanalitunza. Watu wengi walikuwa wanaharibu hekalu la Mungu. Watu wengi walikuwa wameharibu sanduku la agano. Sanduku la agano halina maana. Masanduku la amani lilikuwa linahangaika. Kuna ujumbe ambao niliwahubiria nikwambia kwamba Obedi Edom alikuwa ya kwamba yeye alijitoa akasema, nami nitalifuata sanduku la agano katika ndani ya maisha yangu, na akalikaribisha sanduku la agano nyumbani mwa Obedi Edom. Alipokaribisha lile sanduku, Biblia inasema maisha ya Obedi Edom ikabadilika, maisha yake ikabadilika, na aibu yote ikabadilika, na Mungu akamuinua badala ya Obedi Edom, kwa maana Yoshua amesema kulikuwa na towashi mahali pale, na hiyo towashi mahali pale, maana watu ambao hawakutahiriwa. Maana ya kutahiriwa, wokovu haikukuwa yako, bali haikukuwa yangu, bali ilikuwa ni ya Wayahudi peke yao. Sasa wewe pamoja na mimi hatukuwa tumetahiriwa, bali sisi ni towashi, lakini kwa ajili ya neema ya Bwana sisi tunafanyika viumbe vipya kupitia ndani ya Kristo. Wacha Mungu aseme nini? Amen. Yoshua akamaliza, ama Ezra akamaliza. Na mahali pale Biblia inasema wote walipoingia katika nyumbani mwa Bwana. Mstari wa 12, hebu rudia mahali pale. Mstari wa 12 anasema ya kwamba Ezra anasema ya kwamba alipoingia mahali pale, alipoingia katika ile sanduku la agano ama katika hema, kuna kitu ilifanyika. Changamka tuone.
Ezra 3:12.
Yes.
Inasema hivi: bali makuhani wengi na Walawi na wakuu wa mbari za mababa
Bali wakuhani wengi na watu wote
waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza,
waliokuwa wameiona nyumba ya kwanza. Mahali hapa tulikuwa na waanjilishi vile katika ushuhuda wamesema tulikuwa wale ambao waliotangulia wakaweka msingi wakajenga ili hema, si ndivyo?
Amen.
Lakini mimi katika msingi ambaye ninataka kuongelea si katika haya mijengo, ninaongea katika msingi wa Roho na msingi wa Roho Mtakatifu ambayo Yesu mwenyewe akasema, kwa wewe Petro nitalijenga kanisa, na nitakapolijenga kanisa nguvu za kuzimu haitafanya haitaiweza.
Yeah.
Sema amen.
Wakati msingi wa nyumba hii ulipowekwa mbele ya macho yao,
Wakati wa msingi wa hiyo nyumba uliokuwa umewekwa katika macho ya wanadamu, katika macho ya maeneo haya, walijenga mahali hapa kanisa.
mbele ya macho yao,
Nasi wanadamu tunapopita tunaona ya kwamba wamejenga kanisa, lakini zaidi ya kanisa kuna mambo yaliyokuwa yalikitendeka katika ile kanisa. Bwana anasema nini?
Walilia kwa sauti kuu,
Lakini wote walioingia, wewe pamoja na mimi, walilia katika sauti kuu,
na watu wengi walipiga kelele za furaha,
na watu wengi walipiga kelele. Changamka mai mwizina la Yesu, yani chana mwizina la Yesu.
walipiga kelele ya furaha.
Amina, changamka okoja kala haya changamka chana.
Oh, pole baba. Amen.
Amen.
Walilia kwa sauti kuu, na watu wengi walipiga kelele za furaha, hata watu wasiweze kupambanua kelele za furaha na kelele za vilio vya watu, maana watu walipiga kelele kwa sauti kuu, na kelele zao zikasikilizwa sana kama mbali sana.
Walilia katika sauti kubwa, na watu wengi wakapiga kelele, hata watu wote wasipambanue mema, kelele za furaha na vile kelele za vilio, kwa maana watu walipiga kelele kwa sauti kubwa, na kelele zao zikasikilizwa. Amen. Malizia tuone, lakini kuna mahali pale anataka niseme, kwa maana wengine walikuwa wanalia na wengine wanacheka, wengine wanalia na wengine wanacheka. Kuna sababu ambayo ilifanya hao watu wakalia.
Amen.
Kuna sababu ambayo wao waliokuwa wanalia, maana yake ni nini? Kuna wale ambaye wengine walilia kwa sababu Ezra alipoona, alikuwa anaona katika ufunuo ambao Paulo ameona ya kwamba yenye hamjui ya kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, na yeyote akiharibu hekalu la Mungu, Bwana atafanya nini? Atamharibu mwenyewe. Kwa sababu nini?
Katika kanisa ama mkusanyiko kama huu, watu wengi sasa hivi wanaabudu sanamu. Watu wengi wanaabudu rosari. Watu wengi wanaabudu maji. Watu wengi wanaabudu mishumaa. Watu wengi sijui wanaabudu ati sijui udi. Watu wengi wanaabudu michanga ya bahari. Watu wengi wanaabudu vitambaa kama hizi wanauziwa. Watu wengi wanaabudu anointing oil. So namakoli amen. Leo ya hanga no so mane kama nita. Sema amen. Lakini katika haya hili kanisa ambayo Petro ama Ezra anailiongelea, si kanisa la mwili, bali kanisa la kiroho. Hili kanisa saa hii nikisema Petro saa hii aamuke katika kaburi na kuja katika dunia, ingie katika kanisa, atasema wacha nirudi kaburini, atasema wacha nirudi kaburini, kwa sababu watu wanafanya vituko katika makanisa, kwa sababu watu wanafanya vitu vikinyume na mapenzi ya Mungu. Anasema wacha nirudi kaburini, kwa sababu kanisa la kwanza lilisema nini? Viwete walikuwa wanatembea, wenye ukoma walikuwa wanatakasika, viwete walikuwa wanapata amani, wenye walikuwa wanadharauliwa walikuwa wanapigwa heshima, wenye walikuwa ambayo hawafai kupitia katika neno lile kanisa lilikuwa wanapata heshima. Mtu kama mimi sikustahili kusimama mbele yenu kwa ajili ya kuhubiri, bali ni neema ya Mungu ambayo inasababisha nami leo ninasimama. Hiyo ndiyo kanisa ambayo ninaliongelea. Hili kanisa linafanana namna hili kanisa lililokufa ambayo Kristo alikuja akalinunua katika damu yake. Hili kanisa linapatikana wapi? Katika Warumi 8 akasema, sasa basi hatutaishi katika sheria ya dhambi, kwa sababu sheria iliyo ndani ya Kristo imetuweka huru, tumekombolewa, tuko mbali na kuonewa. Na Biblia imesema, na yoyote akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atafanya nini? Kumbe kuna yoyote ambaye atamharibu. Hata wewe kumbe ukiharibu hekalu la Mungu, kuna venye utalipa gharama ya Mungu, utalipa gharama ya Mungu, nitalipa gharama ya Mungu. Sasa ingekuwa heri tutengeneze, kwa sababu akasema hamjui la koja kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, na yoyote akiharibu kanisa la Mungu, Bwana atafanya nini? Atamharibu. Mtu yule ni nani? Ni wewe. Sasa hivi wanadamu wanaabudu miungu, wanadamu wanachanja chale katika miili zao, wanadamu wanafanya vituko, wengine wameshonewa irisi katika miili zao, wengine wamewekewa misalaba, wanaabudu misalaba, wengine wanatembea sijui ati wanaenda kumwabudu mwanadamu, wengine wanaenda kununua pete, wakifanya hivi miujiza. Hilo ndilo kanisa ambalo walikuwa wanaongelea. Biblia imesema ya kwamba hilo kanisa la kwanza lilionekana, lakini lile kanisa wengine walikuwa wanaomba na wengine walikuwa wanalia na wengine walikuwa wanapiga shangwe na vigelegele. Wenye walikuwa wanalia hawa ni wakina nani?
Yes.
Kanisa la kwanza ambayo tumejengwa katika misingi ya manabii na mitume. Kanisa la kweli, mahali penye ilikuwa naenda, wendazimu wanapona, viwete wanafunguliwa, waliokuwa wametazwa wamefanya nini? Wanafunguliwa. Sasa wewe kwako na mimi, Yesu akija utalipa nini machoni pa Mungu? Kwa sababu kuna kitu ambayo sisi wanadamu tutaenda kumlipa. Tutakapoenda kumlipa yoyote, kila mwanadamu, usiniambie wewe ni nabii, wewe ni mwombezi sana, wewe unafunga sana, lakini wewe ni kanisa la nani? Hili kanisa limefanya matakwa ya Mungu ama litafanya matakwa ya Mungu? Hii wewe unajifanya mwombezi, lakini katika neno una kiburi. Wewe unasema ya kwamba wewe ni mwombezi, lakini wewe hauzingatia sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana inasema nini? Usimsengenye jirani yako. Sheria ya Bwana inasema usipige mwenzako katika vita kisiri. Wewe hujafanya, wewe unajidai ya kwamba ni kanisa. Hiyo ndio makosa ndogo ndogo ambayo inafaa tuende katika machoni pa Mungu, tutubu, alafu Mungu atuone. Wateule wasema amen. Amen. Kama unaelewa Injili sema amen. Amen. Maana yake ni nini? Yesu Kristo leo ametutuma tuingie katika haya maeneo, madhabahu ya Revelation. Tunajua ya kwamba si katika nguvu zetu kupatikana katika Chebukaka, bali ni neema ya Bwana, bali ni sauti ya Bwana. Tunaomba ya kwamba siku ya leo Mungu wa mbinguni atusikie pamoja na vilivyomo, pamoja na hii udongo ambayo Bwana aliumba, ya kwamba siku ya leo msingi ambaye watu wa Mungu ambaye Ezra alitengeneza, msingi ambaye Ezra alitengeneza, aliona ya kwamba msingi uliokuwa wa kwanza ulikuwa thabiti, lakini wa pili umekuja juu, na huu wa juu unakuja kuharibu hekalu la Mungu. Sasa leo tunataka kurudisha msingi wa kwanza, msingi wa kwanza ya mitume na manabii.
Ikae katika haya madhabahu, na itakapokaa katika haya madhabahu, zaidi ya yote haya maeneo yapate neno la Bwana. Katika mji wa Chebukaka kote na kwenda katika sehemu zingine, madhabahu haya yazalishe. Haya madhabahu, viwete wakikuja wanatembea, na wenye viziwi wanafanya nini? Wanasikia, masikini wanafanya nini? Wanapata habari njema. Kanisa la Mungu liseme amen. Leo ndio tunaenda kuweka mahali hapa jiwe na jiwe Msingi ambayo ni Kristo.
la msingi.
Zaidi ya yote unaposoma Samueli wa kwanza, msomaji aliyonyola Samueli wa kwanza, sili lazima maide wanyoli. Mfalme, tunaomba katika mikononi mwako, tunaomba utakaso. Machoni pako mtakatifu, sisi ni wenye dhambi, lakini zaidi ya yote tuomba msamaha ukatusamehe. Watumishi wako tumeomba Bwana ukatusamehe. Tunanena tunawaza kinyume, Bwana ukatusamehe. Kwa ajili ya ibada ya leo tumeingia mahali hapa, Bwana ukatusamehe. Na